Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Hii orders from above, eh? Nataka mnisaidie nijue Bravo ako wapi. Sawa?
Ako police station.
Aliko police station ile tumefahamu. Hii police station inaitwaje? Number 1, eh? Tukitoka hapo nataka uniambie, hata sitaki huyu aniambie ako P1.
Ako P1.
Una uhakika?
Wako na Frendi.
Sawa sawa, Freddy.
Frendi anje kupigia simu. Kwani hamjapigiwa simu nyinyi wa huko?
Achana na hiyo.
Hakuna mbaya baba.
Sasa nahitaji nijue jambo la pili.
Hakuna mbaya baba. Manzi. Si poa man.
Ni afisa yupi kwa majina ambaye ako na hii kesi?
Andi, hata namalizia kazi hata nakuja.
Najua.
Mwambie uko kwa gari.
Msitoe mwili kama sijafika.
Mwambie uko kwa gari.
Hey, wacha drama.
No, no.
Hatuko video shoot.
Naomba tu baba.
Sikiza. Hatuko kwa mzaa hapa.
Naomba tu baba.
Tulia.
Naomba baba.
Nakwambia unaenda.
Nikatoe mwili.
Utaenda. Na hata nakupatia msaada wako kwenda.
Nikatoe mwili.
Nahitaji kujua hapa P1 hii station, si ndio? Ni afisa mgani ako na hii kesi? Najua kuna kitu mfahamu, nataka niwaambie. Unaona Bravo alishikwa na akapelekwa kule, sawa? Na huyu Bravo sasa alichukuliwa hapa kwenyu. Nyinyi mkadhani mmefaulu hii kesi. Lakini mambo inaenda ikichemka kule mbele. Huyu Bravo akienda apotelee kule.
Mimi sasa hiyo mambo muongee.
Hii kitu itarudi hivi, itarudi kwa kula nyinyi.
Sasa tutajuaje sisi wakubwa?
Ehe, ndio na mimi niko hapa na nyinyi mnachukulia nafanya mzaha.
Naam.
Sasa mimi nataka niwasaidie. Nikipata kujua ukweli kwenye Freddy na ni Bravo yuko na huyo Freddy. Tutawasaidia. Tuko na uwezo, serikali iko na uwezo. Tutawasaidia na tujue hao
Sasa hiyo
Naweza enda choo
wanatokaje.
ni mambo ya
Hapana,
mkubwa tafadhali.
mkubwa.
tulikaa hivyo.
Maybe hiyo ni mambo ya mkubwa.
Utakojoa hapo
Hiyo ni mambo ya mkubwa.
Ni haja kubwa.
Mkubwa.
pale kwa kona.
Hiyo ni mambo ya mkubwa.
Wazee na kaka.
Si maybe muongee na mkubwa mwenyewe.
Tulia.
Hiyo maybe muongee na mkubwa mwenyewe. Sisi hata hiyo mambo hatuwezi shughulika baba. Ni ngumu sana.
Nahitaji najua wewe unatembea na mkubwa. Kukua personal security wa mtu.
Mimi siwezi. Sasa siwezi kudanganya.
Hebu kimbia.
Mimi hata sijui kitu.
Kukua security wa mkubwa.
Naomba baba. Naomba baba.
Sikiza, kukua security wa mkubwa kuna mambo mingi sana unajua.
Naomba tu. Naomba tu baba. Sina mambo.
Nahitaji nifahamu.
Nani? Eh? Na unichukulia tishu manzini. Hata tishu man nikunywe pia.
Sasa pia unataka kwenda?
Nikunywe. Mimi najua hata baba niliamka mapema. Kununua hii mbegu. Unajua hata shida ni nyanyangu pale nyumbani.
Hapa naona tuko na naona mtafanya ni reinforcement na sihitaji reinforcement.
Ndio hatuna kazi. Hakuna haja baba. Hakuna haja baba. Hakuna haja baba.
Nisiitishe. Haya, cooperate na mimi.
Hakuna haja. Naomba, naomba, hakuna haja baba.
Cooperate.
Hakuna haja baba.
Sitaitisha.
Hata tu nifike nyumbani. Niende Christmas nyumbani. Naomba. Naomba tu baba. Sina mambo.
Wewe unaona nimekuja kufanya mchezo, si ndio?
Mimi. Nilikuwa nisikuje.
Sijakuja kufanya mchezo.
Nilikuwa nisikuje. Mzee.
Shirikiana na mimi. Hii station P1. Ile ofisa yako na hii kesi anaitwa nani? Najua namjua.
Mimi najua tu Frederick.
Frederick ni one of the accomplices.
Mama najua tu huyo peke yake.
Walishikwa na yeye, si ndio? Freddy. Freddy ni nani?
Ni askari huyo.
Freddy.
Ni DCI.
DCI Freddy.
Station P1.
Anakuanga hapo.
Ah.
Naomba tu. Mimi sina mambo mwanzo. Nifike. Naomba tu niende nyumbani.
Wakikuja kumchukua, wakikuja
Naomba tu niende nyumbani. Naomba baba.
Tulia, tulia, nyumbani utaenda.
Naomba tu. Nielewe tu nifike kwetu.
Wapi huyo?
Naomba tu nifike kwetu. Baba. Tafadhali. Tafadhali baba.
Nipatie muda wako mchache alafu uende.
Naomba tu.
Ah, keti, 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 keti.
Naomba tu baba.
Keti, keti tumalize alafu uende.
Naomba tu baba. Naomba tu baba.
Hebu keti kwanza.
Naomba tu. Hao ndio wako kazi leo. Mimi siko.
Na
Hata mkubwa aliniambia alikuwa niende jana.
unajua nikiamua kuharibia safari naweza haribu safari na ukose kabisa kwenda.
Hakuna haja baba. Haki ni mazishi.
Ah, nimekuuliza, nataka nikuulize, unajua nikiamua kuharibia safari hautaenda.
Mimi nione mwili. Hakuna haja.
Sawa?
Hakuna haja.
Niko na uwezo wa kuharibia safari ukose kwenda kabisa. Sawa? Ama unataka nipige simu gari ikuje hapa chini twende?
Hapana, hapana baba.
Haya, wewe sikiza basi. Na ulikuwa na cooperate vizuri. Hata hii kitu ungeweza kusema mwanzo. Hatungesumbuana.
Nifike tu nyumbani.
Nyumbani utaenda.
Walai bilai.
Huyu Freddy naweza pata hiyo namba yake ya simu?
Mimi sinanga.
Eh?
Simu yangu hata ishanzima.
Nani ako na hiyo namba? Eh.
Kama baba. Ishanzima tu baba. Naomba tu. Naomba tu. Nani? Nani? Simwambie tu mama zile. Mimi niende nyumbani.
Manze,
Naomba tu baba.
Eh?
Nilikuwa off leo.
tukubalie kuja tu siku ingine.
Mimi nifike off leo.
Ah, hamwezi nipangia kazi.
Naomba.
Hamwezi nipangia kazi.
Naomba tu baba.
Eh.
Mimi sina mambo.
Ndio najua ni masaa na wakati na dakika.
Mimi hata hatukuwa leo tuingie kazi.
Amuka muingie kazi lakini umekuja, umejileta hapa.
Hata mkuu
Umefanya vizuri ukajileta.
mimi hata nilikuwa ni penye nimeona niona hapa mtu akaniambia pitia hii kazi.
Umefanya vizuri tu ukakuja. Sasa unaona kama ungekuja singepata hii taarifa.
Wallahi bilahi naomba tu.
Hii ni ya maana sana.
Naomba tu. Naomba tu. Nifike nyumbani. Nione mwili.
Tulia, nyumbani utaenda. Hii habari nahitaji hapa ni muhimu kuliko safari unayoenda.
Nisipige simu.
Nasikia?
Oi.
Eh.
Oi Mungu wangu.
Na huyu mkubwa anaonekananga lini na lini?
Sasa unaona maybe ukuje kesho sasa.
Kesho. Kesho ni Friday.
Kesho kwa sababu hapo akitoka anaenda kusaidia watoto wengine huko hawana nini.
Anaingianga hapa masaa gani? Ile saa anaingianga ile kwa precise, nikikuja nitampata. Ama mwenyewe nifanye uchunguzi.
Maybe sasa vitu kama hizo. Kwa sababu wanaendelea na hiyo makesi.
Wewe si unajua.
Naomba tu.
Wewe ile masaa anakujanga ni masaa gani?
Naomba tu.
Eh?
Mimi naenda nyumbani sijui sasa tutaonana lini.
Nimekuuliza huyu mkubwa Senior Dave anakuja saa ngapi?
Mimi hata tangu sahii nimekuwa siko kazi vizuri.
Najua.
Nimetoka ndani sana.
Unajua una divert swali yangu.
Siwezi kudanganya baba.
Una divert. Nimekuuliza Senior Dave mdosi wako anaingianga hapa saa ngapi?
Mimi hata nimekuwa kwa car wash. Nimekuwa kwa car wash currently. Naomba tu unielewe. Nimekuwa na car wash pale currently. Naomba tu baba. Mimi kazi yangu ni mingi. Naweza nipata naosha gari.
Weka bag chini.
Naomba. Sina mambo baba. Nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Weka chini. Sikiza hapa.
Nakwambia ukweli baba.
Nakuuliza mara ya mwisho. Huyu mkubwa wako Dave anaingianga hapa saa gani?
Saa 6:30.
Ya mchana.
Naomba.
Anapark gari yake wapi?
Hapa ndani chini. Kila siku.
Kwa hii building. Sawa.
Naomba tu. Sina mambo mbaya. Kuna shida papa.
Hakuna shida. Tunashirikiana vizuri. Now, wewe ambaye unalala hapo. Nikwambie mchezo wako utamaliza tu.
Sina mambo mbaya.
Utakuwa sawa. Kijana, uko sawa sasa. Tunaweza ongea.
Yes sir.
Sasa unamfahamu Bravo? Bado umekataa umfahamu.
Wala bilahi.
Mimi Mi anakaaje? Unajua labda namjua na jina ingine mkubwa, hivyo ndio mimi nasema.
Mwambie. Mwambie tu ukweli.
Inaweza kuwa maybe kuna mtu anakujua John, Mike.
Itawezekanaje yule ambaye unafanya naye kazi anamjua na wewe humjui? Na kwa
Mwambie ukweli.
Kazi yangu ni tofauti na yake.
mwanzo wewe ni mkubwa wa huyu. Eh?
Naomba.
Wewe ni mkubwa wa huyu, inakuwaje yeye anajua na wewe hujui?
Huyu ni security, mimi huosha.
Naomba tu.
Security. Lakini hapa kwa kitabu nimeona wewe ni one of the directors.
Eh?
Eh.
Mwambie ukweli tu.
Lakini kujifanya unajifanya mpaka una faint ya uongo. Sasa hizi ni kuchukua nikupeleke upelekwe kwa hospitali tuende uangaliwe vizuri ipatikane uko sawa.
Mwambie tu.
Unajua tunaweza kuchukuliza kufungulia mashtaka ya kujifanya kwamba wewe ni mgonjwa na wewe si mgonjwa.
Pole.
Eh.
Pole mkubwa.
Hiyo ni mashtaka ya kujifanya kwamba wewe ni mgonjwa na wewe si mgonjwa. Hadi una faint na wewe si mgonjwa.
Ni kifafa inakujanga hiyo masaa.
Kifafa. Mbona hujaamka hapa chini umeenda kuangaa mahali pa soft?
Ikikuja hivyo inakujanga na isikia.
Eh? Jana tulikuwa hapo tukapita. Eh. Tumekuwa hapo tukapita. Ili ufike kiwango yangu umepitia training, umepitia mambo mingi sana. Sawa? Eh. So wakati unajifanya unajidanganya, mimi najua unatafanya unadanganya. Na sijakuja hapa kuharibu wakati.
Mwambie ni askari.
Nimekuja tu hapa kupata hiyo information kidogo, nisaidiane, tunashirikiana kidogo tu.
Mkubwa.
Eh.
Ni askari.
Samehe.
Ni askari.
Sasa umekubali unamfahamu. Bravo. Unajua Freddy?
My friend.
Eh, Freddy ni rafiki yako, Freddy.
This is my friend.
This is your friend. Na Freddy. Inspector Freddy.
Mkubwa allow nifike nyumbani.
Huyu ni DCI, umesema ni DCI. Tulia.
Ni allow tu nifike nyumbani.
Station P1 unajua kwenye iko, si ndio? Sawa.
Naomba tu. Naomba papa mimi. Mimi nifike nyumbani. Wewe pia ni binadamu naomba.
Unajua ukitoka mbele yangu inaonekana umenidharau.
Naomba tu.
Eh, tulia. Nimekwambia niko na uwezo wa kuitisha gari toke station nikupeleke.
Mimi ni ukweli.
Si hapo Ukambani hapa?
Ni ukweli.
Eh, hapa si mbali, utafika tu.
Naomba tu papa.
Tulia.
Nipeleke hata mbegu nyumbani.
Mbegu unapeleka kwanza, nafaa unijibu hizi zinafanya nini huku?
Mimi hata nimekaa kawia bila kukuja kazini.
Eh? Hizi zinafanya nini huku?
Nimekawia kidogo.
Umekawia.
Nimekuwa na babako hospitali.
Wewe unafanya usafi huku.
Hiyo ndio ametuacha.
Eh.
Eh, kwa hivyo hizi drawers unafunguanga, hizi vitu unaziona.
Huwa sisafishi drawers.
Hizi eh?
Huwa nasafisha huku chini.
Eh. Hizi zinafanya kazi gani huku?
Mimi wa sijui.
Mnafanya kazi nzuri, kuna studio nzuri sana nimeona. Lakini sasa what are these?
Mimi sija.
Anyway, hiyo si imenileta huku. Kwa leo nimetaka nijue kuhusu Bravo. Umesema kwa station P1 na alichukuliwa na DCI Freddy, si ndio? Nataka nikwambie kwamba hii kesi inakaa rahisi lakini si rahisi. Sawa? Lakini mkishirikiana na sisi, tuko na uwezo wa kusaidia huyo Freddy.
Ni kweli.
Na nyinyi pia mtasaidika. Only if mtacooperate kuanzia sasa.
Okay, sir. Utaongea na mkubwa hiyo.
Ni mimi nitaongea na yeye. Mnipatie namba yake yenye nafanya kazi. Hiyo umenipatia ni ya uongo.
Nimekupea ukweli. Nimekupea ukweli.
Hiyo namba nimepiga iende through, inasema out of service.
Siwezi kudanganya baba.
Hiyo namba iko out of service, eh?
Hiyo ndio direct call yake.
Eh?
Ndio direct call yake.
Hebu nipatie namba ambayo inafanya kazi. Tafuta, uko na simu, fungua simu yako. Wacha mchezo. Kijana sio kwa mzaa bana. Fanya, fungua.
Simu yangu
Kubwa sasa na simu yangu itakuwaje?
simu
Simu yako uko nayo wewe mwenyewe unajua.
ilizima.
Nosa mkubwa nipe simu yangu ama ikupole.
Ilizima. Simu yangu ilizima.
Amechukua simu yangu mazee.
Simu yangu ilizima.
Itakuvunja kibare.
Yangu imezima. Yangu imezima.
Eh?
Simu yangu imezima.
Hebu tuone. Tunajua mchezo yenu.
Usimpea naiba huyu.
Hii simu iko on.
Ah, iko one, iko one.
Hii simu iko on. Nipatie namba.
Ime nini one.
Hebu nipatie namba yao mkubwa.
Baba.
Harakisha.
Nitawahi fika nyumbani kweli?
Simu yako iko wapi?
Nasikia vibaya.
Ni wewe uko nayo mkubwa.
Wapi?
Tulikuwa wawili hapa, how come simu yangu haiko?
Nani ametoka nje?
Hakuna.
Eh.
Oh, imewaka.
Na sijakwambia mimi nikupole unyo, mimi nipe simu yangu.
Ukiniekelea allegation nitaenda na wewe.
Imewaka.
Hebu harakisha, tafuta namba mkubwa hapa.
Wacha nimalize.
Inakataa.
Iko one.
1%.
Hebu ukiangalia mbio kabla izime.
Na hapa kunanga charger ya iPhone. Si hii, si hiyo.
Hebu harakisha.
Shida na nini? Na jizima yenyewe.
Harakisha, harakisha, muda wangu umeisha hapa, nataka kutoka. Nikuache uende ukunywe unaenda.
Nataka hata nifike.
Harakisha.
0707 967
967
Hiyo 038, 038 mwisho.
032.
967 0
032.
038. 038.
032.
Eh?
032.
038.
Keti, keti.
Mimi nataka tu nifike nyumbani, naomba tu baba. Sina mambo mingi baba. Naomba tu baba.
Tulia. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Umenipatia namba ya nani?
Ni kama iko na bibi yake. Nimekupea 0707 967.
Kijana, toa hiyo bag weka chini. Toa.
Siwezi.
Toa. Weka chini.
Eh.
Angalia hapa.
Eh. Mimi nitawahi fika kwetu manzi.
Angalia hapa. Eh?
Hii ni mikosi gani yako ya asubuhi manzi?
Mbona unanipatia namba ya uongo?
Siwezi kudanganya papa. Nimeandika. Ni
Kijana, pita,
Labda umekosea.
kama iko na bibi yake.
pita hapa chini.
Ni kama iko na bibi yake.
Piga magoti hapa chini. Piga magoti hapa chini.
Kama iko na bibi yake. Unajua wako na bibi yake.
Wewe unaona nimekuja kufanya mchezo, si ndio?
Naomba papa.
Unaona kama nafanya mchezo?
Eh,
Eh?
Labda umeandika vibaya.
hapana, hapana. Hapana.
Eh?
Ni umeandika vibaya.
Labda umeandika vibaya.
Ni umeandika vibaya papa.
Hebu nipe hiyo namba inafanya kazi.
Ni kama iko na Anita. Ni kama iko na Anita.
Eh? Anita. Who is Anita?
Iko na Anita papa.
Hebu nipe namba ya mkubwa.
Ni kama iko na Anita.
Mimi sijui namba yake off head.
Ndio hiyo.
Labda ndio umeandika vibaya hiyo.
Ndio hiyo.
Hebu turudie, mpatie simu yake.
Simu yangu hata sasa imezima mazi.
Imezima.
Na imezima mazi.
Sasa unaona mnaninyima kupata taarifa.
Hata ilikuwa one.
Hebu kaa pale. Keti pale. Hii kitu sikutaka ifike mahali pe inafika hapo.
Mimi nitawahi fika kwetu. Nitawahi fika kwetu mazi.
Keti pale. Keti pale.
Simwambie tu mazi, niko na mazishi kwetu mazi.
Keti pale. Keti pale.
Simwambie mazi, niko na mazishi kwetu mazi tu.
Eh, keti hapo.
Mimi niko na mambo mazi, nilipewa off niende nyumbani.
Mkubwa, simu yangu hiyo utanipea.
Naomba tu basi.
Kijana, kijana,
Imeenda wapi na tulikuwa wawili hapa?
Naomba tu.
kijana, huwezi ekelea serikali.
Before hao waingie, si hivyo mkubwa serikali.
Sawa? Simu yako niibe nipeleke wapi?
Na si nikupole kwani naweza kuibia kitu.
Naomba tu.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.